Jumaa, vijana wa sasa hivi wameogopa kuoa kwa kigezo cha ugumu wa hali ya maisha.
Naam.
Una neno lako kwao ni lipi?
Mimi nawaambia waoe.
Mm.
Waoe, yule asiye na mke
Mm.
si ana ugumu wa maisha, na aoe atapata wepesi wa maisha.
Ndio.
Na akaona kwamba bado hali ni ngumu kwa mke mmoja, aongeze mke wa pili.
Mm. Na hali hiyo hiyo ngumu,
Atapata nafuu. Akaona hajapata nafuu, aongeze mke wa tatu. Akaona unafuu bado, akipata wanne tayari ashajikomboa.
una
Hali alhamdulillah.
hali ishakuwa sawa.
Hii ni safari.
Eh.
Basi.
Hili nafikiri Hamisi Ramadhani pia linamfaa hili.
Inshallah.
Eh.
Inshallah, asante.
Kwa hiyo ukiona mmoja hali oa, amua mmoja mmoja, ikiwa hali haijakaa sawa, wa pili,
Ukiona huna, oa mmoja, ongeza wa pili. Ukaona sasa kelele nyumbani limezidi, ongeza watatu.
watatu. Lakini pia kumekuwa na changamoto hapo hapo pia kwa mtu ambaye anahitaji kuongeza mke wa pili, wanawake bwana, pamoja na aya kuruhusu, lakini bado kuna wivu ule wa kutokuruhusu waume zao kuongeza mke wa pili.
Kitu kikubwa ni elimu.
Sawa.
Ndio maana hata haya tunasema kwamba hawa wakipatwa wasipigwe magongo wale wahalifu, lakini wapewe elimu.
Mm. Sawa sawa.
Sasa kwanza huyu mwenyewe mwenye kutaka kuoa ajue nini maana ya ndoa, asiwe awe kwa sherehe tu.
Mm. Mm.
Kwanza ajue nini ndoa na nini faida zake na ndoa ikoje.
Mm. Asioe tu kwa ajili ya kupewa dina seti pale usiku wa vyombo.
Akipata msukosuko siku moja tu atatoa talaka.
Ndio.
Kama kao kwa sababu ya sherehe, msukosuko wa siku moja tu atatoa talaka.
Eh. Kwamba amenishinda.
Kwa hiyo ataingiza mke, atatoa mke.
Eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa na moja ile ile haiongezeki.
Sawa sawa.
Inshallah.
Sawa. Na kwa nini mtoto anafuata ubini wa baba na si wa mama, kama tunaamini asilimia kubwa mtoto anakuwa ni wa mama kuliko baba?
Mtu anapotoa pesa ndio kununua kitu, risiti anaandikwa nani?
Mm. Mm. Mnunuzi.
Mnunuzi.
Eh.
Wewe si umekwenda kule kwenda kuoa mke, sasa pale mtoto hata atatoaje mtoto wa babu yake jina sina kwa Sheikh hata
Eh. Eh. Ah, I say. Ah, kwamba aliyenunua ndio anakuwa risiti.
lakini sasa hata wewe ukazaa na mke wa mtu, watu wanajua wote kwamba yule mke wa mtu umezaa naye, wewe umejiingiza kiharamu haramu.
Mm. Ehe. Mke wa mtu. Eh.
Lakini mtoto akizaliwa ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa
Mm.
yule mwenye mkewe.
Mwenye mkewe, sawa sawa.
Mimi nimesafiri miezi minne mzee, nimecheza rafu.
Wewe umeingia tu katikati hapo. Eh.
Ukicheza rafu wewe umepoteza nguvu zako bure.
Bado mtoto kama babake ni Abdalla ataitwa Abdalla Hasani.
Wala sina wasiwasi, Abdalla Luchu tu.
Asante sana shehe wangu.
Asante.
Naomba tumalize kwa jambo moja. Naomba ni upi msisitizo wako juu ya swala zima la maadili, juu ya swala zima la malezi ya wazazi kwa watoto wao. Wazazi wengi wamekuwa wakizaa lakini si walezi.
Msisitizo wangu na ukumbushaji wangu nasisitiza kwamba wazazi wakati wote wawe na utayari wa kulea watoto wao watakapowazaa, kuliko malezi haya kupelekwa sehemu mbali na wao wanakosa yale malezi mazuri waliolelewa wao wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazazi mara nyingi wapendelee sana kuwalea watoto wao wao wenyewe, pamoja na kwamba wakati mwingine atakwenda skuli, lakini akitoka skuli jioni anarudi.
Mm. Mm.
Lakini isiwe mtoto anatolewa kijidogo chaenda Uganda, chaenda ka Uganda huko boarding na nini, kitakosa maadili mazuri ya yule mzazi.
Sawa sawa.
Na maadili ni kitu muhimu sana.
Mm.
Maadili ni kitu muhimu sana. Watanzania wana tabia maalum wanayo, na kuna watu wa sehemu nyingineo tofauti tabia zao na Watanzania.
Mm. Mm.
Tanzania sisi ni watu wapole, ni watu wachangamfu.
Mm.
Yani tuna sifa nyingi sana ambazo wenzetu wanatusifu, na ni kwa sababu Watanzania wamejichanganya, wako pamoja.
Sawa sawa.
Naona Watanzania hawaulizani kabila kama unajua.
Mm.
Watanzania hawaulizani kwamba wewe umezaliwa mkoa gani.
Mm.
Wakionana watasema Kiswahili, watacheka, watafurahi.
Mm.
Hilo kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba wazazi wawe na juhudi kubwa Wahakikishe watoto wao hawawi mbali na wao, wanawasomesha vizuri skuli, wanawasomesha dini, lakini wanakuwa na mawasiliano ya muda mfupi na watoto wao ili kuwafunza tabia njema walizonazo wao.